Tana upepo mkali.
Upepo.
Eh.
Upepo umeuona upepo?
Upepo wa hela au wa nini?
Aya, upepo tu.
Hebu hapo hapo dada, tutulie kwanza. Hebu niambie upepo ukoje, una rangi gani, wa aina gani? Yaani ukoje huo upepo?
Yaani upepo ambao ulikuwa unananilika kama na vumbi.
Okay, kwa hiyo upepo unaonekana. Upepo ni kama hii kompyuta hapa inaonekana ama?
Amna upepo, yaani upepo tu unajivingirisha.
Anasema ule upepo ule wa vuu.
Yes, basi sawa, lakini pia brother, niambie kitu kimoja tu ambacho kimekufurahisha kwa siku hii hapa ya leo, kuanzia asubuhi mpaka time hii hapa, kitu gani kimoja?
Kitu kilichonifurahisha ni kufika mahali hapa na kufanya interview mahali hapa, kuwepo mahali hapa na upendo huu ninaouona ndio kitu muhimu sana kilichonifurahisha siku ya leo.
Yes. Yes.
Yaani vyote ambavyo nilikuwa nimetarajia nimevikuta.
Mfano kipi?
Mfano yaani kuna vitu vingine ambavyo nimefanyiwa kama surprise, kwa hiyo nimefurahi sana.
Yeah, mi naitwa Stallone Stanley. Pia kama tunavyosema kwamba unapookoka kuna kubatizwa pia. Kwa hiyo jina la ubatizo ambalo natumia sasa hivi ni David Stanley. Kwa hiyo yote unaweza kutumia Stallone Stanley, David Stanley pia yote ni sawa.
Okay. Okay, tukija kwa sister hapa.
Mimi kwa majina naitwa Lydia Onesmo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Okay, Lydia, hebu tuambie safari yako ya mziki ilianzia wapi?
Safari yangu ya muziki ilianzia toka nikiwa mdogo, nilikuwa naimba kwaya, lakini baada ya hapo nimeanza kujitegemea mwenyewe mwaka jana.
Uliwezaje kuanza kujifahamu kwamba wewe una kipaji cha kuimba?
Nilianza kujifahamu kwa sababu nilikuwa napenda kuimba, lakini nilipokuja kujitambua nikajua mimi naweza, ndio ikabidi nianze kuimba. Nilikuwa na kipaji, lakini pia nilikuwa napenda kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Okay, hivi katika swala zima la uimbaji wako, ni nani alikuwa role model wako ambao alikufanya mpaka leo hii uko hapo ulipo?
Baba mdogo.
Ndio role model wako?
Yes, pamoja na wazazi wangu, mashangazi zangu, ni waimbaji pia baadhi.
Yeah, ni mwimbaji? Ni waimbaji?
Ninapenda sana washabiki wanaonisikiliza saa hii kwamba kuna vitu vikubwa tumeviandaa, jinsi unavyoona ni vitu vikubwa sana tulivyoviandaa.
Na ndio platform zako ambazo zinaruhusu wewe watu kuweza kukufahamu. Wewe unahisi ni njia gani sahihi ya wewe kuweza kutambulisha nyimbo zako kwa mashabiki?
Njia rahisi ni kwamba kama vipindi hivi tunavyovisikiliza mahali hapa, Amina, hii Maximum, kama siku ya leo tulivyofika mahali hapa
No, hii sio maximum, sorry.
Yes, upako wa sifa.
upako wa sifa, Amina.
Hii ni upako wa sifa.
Yes.
Sorry, upako wa sifa ni kwamba wazidi kutuinua zaidi, kama siku ya leo jinsi walivyoniita, ni surprise kubwa sana kufika mahali hapa. Maana sikutegemea, nimepigiwa simu na mimi nikaona ni kufika mahali hapa.